Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wa BILL Media? Leo tunakusogezea story ambayo inamuhusu Nay wa Mitego. Nay wa Mitego amemake trending ama amemake headline sana. Hii ni baada ya kuachia track yake ya Rais wa Kitaa. Mengi yamejitokeza kuhusiana na track yake hiyo. Kumetokea na migogoro kadhaa na wasanii na wengine wakionyesha kupendezwa na nyimbo hiyo ama wakitoa shout out kwa mwana hip hop Nay wa Mitego, lakini kuna wengine ambao wamecrush, mfano ni Steven Nyerere. Lakini mbali na hivyo, Nay wa Mitego ameonyesha malalamiko yake kwa media kubwa. Kama alivyosema awali, ali expect media kubwa nchini Tanzania kuonyesha support yao kwa ngoma hii ya Nay wa Mitego. Sababu ama kwa zile sababu ambazo aliziorodhesha kwamba ngoma ni ngoma ambayo of course inahusu jamii kwa ujumla, haina tusi wala moja, haijafungiwa na BASATA kama ambavyo imezoeleka nyimbo za Nay wa Mitego waga zinafungiwa na stuffs kama hizo. Lakini pamoja na yote hayo, respond ya media kubwa imekuwa ndogo sana kusapoti ama kupiga nyimbo hii ya Nay wa Mitego. Hicho kimempelekea Nay wa Mitego kufunguka ya moyoni, kuonyesha kutokupendezwa na tukio hili la kutokusapoti wimbo wake huu. Kupitia Instagram account yake siku ya leo amepost Nay wa Mitego akiweka hashtag Rais wa Kitaa media, na nukuu, hashtag Rais wa Kitaa, media kubwa zote hazipigi kabisa, licha ya kuwa ni wimbo pendwa nchi nzima na unapendwa na watu wa rika zote, hauna matusi wala haujamkashifu mtu yeyote. Zaidi umezungumzia matatizo yaliyopo kwenye jamii na ndiyo maana umekuwa wimbo pendwa zaidi kwa sasa nchi nzima. Haujafungiwa, ila media tunazozitegemea kupiga ili kufikisha ujumbe hazipigi. Embu tujadili kidogo, mnadhani wanaogopa nini? Na wimbo haujafungiwa, hauna matusi, unatetea, unawasemea wananchi na wao wakiwemo. Kasikilize tena wimbo hashtag Rais wa Kitaa, alafu niambie ungekuwa na media ungepiga? Lincoln Mabio. Huo ni ujumbe ambao wameuandika Nay wa Mitego akilaumu media zile alizoziita media kubwa ambazo yeye amesema ama amedai kwamba zote hamna hata moja iliyopiga ama iliyothubutu kupiga wimbo huo. Huku ikimpa maswali mengi sana kwamba shida ni nini? Nyimbo haina matusi, haijamkashifu mtu, ila imeelezea tu mambo ambayo yapo kitaa ama yapo mtaani. Kama kawaida ni mambo ambayo yanatuzunguka na stuffs kama hizo, ambacho wamekuwa wakijiuliza Nay wa Mitego kwamba kwa nini haijapigwa nyimbo hiyo. Hilo ni swali ambalo aliacha lijibiwe na wafuasi wake kupitia mtandao wa Instagram. Watu kadhaa wamefunguka kupitia mtandao huo ambapo wameonyeshwa sana kuguswa na kile alichokiandika Nay wa Mitego kufuatia swala lake hili la wimbo wake pendwa, wimbo ambao unakamata trending number 1 Tanzania na pia umeingia trending nchini Kenya kutokupigwa na media zote kubwa nchini Tanzania. Of course hajataja ni media gani, lakini yeye alichokisema ni kwamba media zote kubwa hamna hata moja iliyopiga wimbo huo, licha ya kwamba ni wimbo pendwa mtaani. Watu wameonyeshwa kuupokea pakubwa sana. Sio tu pendwa, ni wimbo ambao hauna matusi ama hauna tusi hata moja. Ndicho alichokisema Nay wa Mitego kupitia caption yake hiyo ambayo ameonyeshwa kusikitishwa ama kama sio kuuziwa na wana media ama watu wa media kubwa nchini Tanzania ambao wameonyesha ugumu kusapoti kazi hizo. Pia ikumbukwe kwamba Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao waliongea kama nilivyosema hapo awali kuhusiana na sakata hili, huku akisema kwamba Nay wa Mitego achane na aina hiyo ya mziki, sababu ni mziki ambao ataufanya ndio utasikika mtaani, lakini hatopata hela. Hiyo ni kutokana na kwamba hatoitwa kwenye mashow na staffs kama hizo. Hicho ndicho alichokisema Steve Nyerere. Lakini kupitia comment za watu hapa, kuna mmoja anakuambia wacha wasipige, mimi hapa ghetto nimeweka sauti kubwa sana, napiga asubuhi mpaka jioni, hashtag Rais wa Kitaa. Mwingine yeye akasema wana nidhamu ya uoga, kitu ambacho mimi na wewe tumenyimwa. Mwingine naye akasema media za bongo zipo chini ya skirt. Mwingine akasema wanaogopa kufungiwa, pia ukumbuke bado hawajapona yale matatizo ya miaka iliyopita, kwa hiyo uoga bado upo.
Mwingine akasema wacha wasipige, ila sisi tutashare kwenye status WhatsApp na kila mahali utafikia Watanzania worldwide bro. Mwingine akasema true, true boy TZ, bila unafiki na kujipendekeza wengi hawatoboi na hakuna media inayosimamia taratibu zake, ni waoga. Wimbo haujafungiwa ila wao wanaogopa kufungiwa. Mwingine yeye akasema rais wa kitaa, akaonyesha alama za moto. Mwingine akasema ni mingepiga kwani Watanzania tumekuwa waoga mno. Mwingine yeye akasema media kubwa zinaogopa kusimamia haki, isipokuwa ingekuwa polisi wamefanya tukio la kinyama wao wangesikika sana kuwasafisha. Mwingine akasema media zote ni wachumia tumbo, na huku mwingine akisema yeye wanachokiogopa wewe hukiogopi. Mwingine akasema hizo media kubwa siku wakiupiga wakulipe pesa. Juzi niliwakuta jamaa wameizunguka bodaboda wanaosikiliza. Mwingine akasema nyumba iko hot. Mwingine akasema strong true boy. Mwingine akasema bongo nyoso kaka. Huyu mwingine yeye akasema hii nchi unafiki umetawala, ndio maana hivyo. Sasa kupitia hili goma la rais wa kitaa limetuonyesha unafiki uliopo. Yeye akasema acha lichomoze kwanza nitarudi. Mwingine akasema haupigwi kwa sababu hauchezeki, ni wa kusikiliza tu. Mwingine yeye akasema wana wivu hao. Mwingine akasema media bado zinaogopa mambo yaliyopita, ila mtaani huku ni wimbo wa taifa. Mwingine akasema wacha wasipige, leo naweka na spika kubwa kabisa dukani kwangu, napiga sauti hadi mwisho na utajirudia huo huo mas 24 hours. Mwingine akasema hata kama ni mimi nisingepiga, akaonyesha alama za ama emoji za kucheka. Mwingine akasema hii ni nchi ya kuishi kiuoga uoga na kinafiki bro. Nay True Boy. Mwingine akasema nitasema na nitaendelea kusema, wewe ni nabii wa kitaa, unayoyasema ni ya kweli, tupo na wewe, tunasimama na wewe. Nay True Boy, Mungu akuweke. Huyu mwingine yeye alisema mzee wewe Nay True Boy, usipoe, ongeza mashambulizi, mwezi ujao achia ingine, watazoea hadi watapiga tu. Usisahau kututetea wakulima, pembejeo zipo juu sana. Mwingine akasema Nay True Boy, ukweli ni kwamba wengi wanafiki wanapenda kuwapamba viongozi, hata kama viongozi wanazingua, hawapendi kuwaambia ukweli, wanahofia kuwekewa vikwazo kwenye kazi zao. Ndiyo maana wimbo kama huu haupigwi kaka. Kaambia hii nchi wanafiki sana, kama Manara, nchi ya usaliti na uyuda, ni ngumu hii, japo inafurahisha. Na wengi wameonyesha comment zao ama wameshare comment zao wakionyesha kwamba jinsi gani na wenyewe wamekuwa upande wa Nay wa Mitego kumsupport kwa kile alichokisema ama kile ambacho amekuwa akiblame media zile alizoziita media kubwa kutokupiga ngoma yake hiyo ama kutokuicheza ngoma hiyo, licha ya kwamba ni ngoma ambayo haina matusi ndani yake na pia ni ngoma ambayo imeongelea stuffs ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja, lakini kutokupiga kwao watu wengi wameonyesha kwamba hakusaidii ama hakujasaidia, sababu kama ni nyimbo tayari ishafika mtaani na watu wengi wanalicheza goma na vitu kama hivyo. Nikimalizia comment moja, yeye anakwambia usijali kaka Nay, hawajakukomoa. Sisi kama wananchi wenye hasira kali tutahakikisha hadi bibi zetu vijijini wanaojua huu wimbo tutawasikilizisha tu kwenye simu. Kikubwa walengwa, ujumbe ushafikia. Hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki ama wafuasi wa Nay wa Mitego wamemjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoongelea swala la media kubwa kutokupiga nyimbo yake hiyo ambayo ameiachia ikiwa takribani siku 4 hivi sasa, lakini inashikilia namba 1 trending kwa siku ya pili mfululizo, kitu ambacho ni nadra sana kutokea kwa muziki wa hip hop. Ni hayo kutoka kwa Nay wa Mitego aka Emmanuel. Stay tuned, endelea kuwa nasi BILL Media mpaka muda na wakati mwingine. Shout out.